Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akizungumza kwa njia ya simu wakati makamu wa rais akifungua kongamano la wanawake kuhusu nishati jadidifu ya kupikia, amesema ahadi hiyo atashirikiana na ofisi ya makamu wa rais Muungano na Mazingira, ikiwemo Wizara ya Nishati.
Ahadi yangu kwa Wizara ya Mazingira, kwako Makamu wa Rais, lakini na nishati pia, nitaibeba hiyo ajenda nikisaidiwa na nyinyi, na kama mnavyojua mwezi wa 5 tunakwenda kutafuta fedha za kukuza suala la nishati safi ya kupikia Afrika. Sasa katika kuibeba hiyo Afrika, ahadi yangu ni kwamba nitaibeba nchi yetu jinsi ninavyoweza kwenye suala hili la nishati safi ya kupikia, na kwamba tutakapoweza kwa kiasi kikubwa tunakwenda kuhifadhi misitu yetu, lakini tunakwenda kulinda mazingira yetu.
Asante sana.
Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu wanawake wa Tanzania mliopata bahati ya kuwekwa hapo kwenye mkutano, kuyasikiliza vyema yanayozungumzwa, na tukitoka hapo twende tukaongee na wanawake wenzetu tuweze kuyatekeleza yanayozungumzwa. Serikali iko nyuma yenu kuwasaidia kusapoti yale mtakayokwenda kuyatekeleza.
Makamu wa Rais Dr. Philip Isdor Mpango amewataka wadau wa mazingira nchini kuendelea kutoa elimu kwa wananchi kutokana na uwepo wa uelewa mdogo wa nishati ya kupikia.
Pia upatikanaji wake, athari zinazotokana na matumizi ya nishati chafu kwa afya ya jamii, mazingira na uchumi. Kwa hiyo juhudi za pamoja zinahitajika kuondoa kikwazo hiki cha uelewa mdogo. Kwa hiyo napenda kutoa wito kwa wadau wote kuandaa programu mbalimbali zitakazotoa elimu na hamasa kwa jamii nchi nzima.
Kwa upande wake, naibu waziri mkuu pia ni waziri wa nishati Dr. Doto Biteko amewashauri wakuu wa mikoa nchini kuandaa makongamano kama hili, lengo likiwa ni kutoa elimu na kufikia lengo la taifa katika matumizi ya nishati safi ya kupikia.
Makongamano ya namna hii kayaanzisheni, wala msiwaze rasilimali. Rasilimali huwa zinafuata maono, yanatangulia maono, rasilimali zinakuja baadaye. Ukiwaza rasilimali ndio upate maono, hautafanya chochote. Anza mahali fulani, kwa vyovyote vile rasilimali zitatufuata njiani.
Naye mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake Tanzania Mary Chatanda akatoa ombi kwa serikali juu ya kupunguzwa kwa bei ya mitungi ya gesi hapa nchini.
Naiomba serikali iendelee kuangalia namna gani itafanya ili kuiwezesha bei ya gesi ya kupikia majumbani ipatikane kwa bei nafuu, na hivyo kuwezesha kina mama wengi kutumia nishati hiyo safi hasa vijijini, hivyo kuondokana na matumizi ya mkaa na kuni.
Awali washiriki katika mabanda ya maonyesho ya nishati wakapata nafasi ya kujibu maswali kutoka kwa makamu wa rais wakati akitembelea mabanda ya majiko bunifu.
Chakula cha aina yoyote kinaiva kwa kutumia nishati safi, kuanzia umeme, gesi asilia, gesi ya LPG, lakini pia tunayo majiko banifu ambayo yanatumia mkaa mbadala. Ndiyo.
Wewe unapika?
Mimi napika nyumbani mara moja kumsaidia mama, lakini teknolojia hii imerahisishia hata wababa kuingia jikoni kwa sababu hakuna joto, hakuna hatari.
Mlikuwa mnakimbia joto.
Tulikuwa tunaogopa hatari zilizoko jikoni.
Twaha Kivale, Star TV, Dodoma.